Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiwa tunaendelea na silsila hii ya tafsiri ya sura ndogo ndogo za Qur'ani kwenye Ramadhani hii ya mwaka 1441 sawia na mwaka 2020 miladi. Leo hii tuko na Suratul Humaza. Suratul Humaza, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii sura sema wailul likulli humazatin lumaza. Wailun yani halakun, akona maangamivu. Nani? Kila yule mwenye sifa hini, sifa ya kukejeli watu katika heshima zao na kuwatani watu, imma kwa matamshi au kwa vitendo na ishara anazozifanya. Na tafsiri nyingine yani wailun ni wanasema ni wadin fil janna, ni wadin fi jahannam, ni wangwa ulioko kwenye moto wa jahannam. Ameahidiwa mtu mwenye sifa kama hini. Alladhi jamaa malan wa addada, mtu huyu sifa yake nyingine ni hini, asema yani shughuli yake kubwa yeye ni kukusanya mali na kuhesabu mali. Yeye mchana hukusanya mali na akihesabu mali, ndio shughuli yake. Qala Muhammad ibn Ka'b, mmoja katika mufassirini wanasema, Muhammad ibn Ka'b anasema alhahu maluhu bin nahari hadha ila hadha fa idha kana al-layl nama ka'annahu jifa. Mali yake yamemshughulisha mchana mzima, yukusanya mali tu, haya akiyakusanya juu ya haya, akiongezeka, yeye huhesabu mali tu mchana, na shughuli yake yote ni ya mali na kazi yenye kumuingizia mali ndio shughuli yake. Na ikifika usiku yuwalala kama mfu, yani hatingisiki wala hainuki kumdhukuru Allah wala hainuki kumdhukuru Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala usiku kwa sababu ya machofu. Naam, hii ndio sifa yake mtu kama huyu, yani kazi yake duniani yeye ni kushughulika na mali, imma hata hashughuliki na kuabudu au huabudu lakini kiupungufu, kwa sababu hana wakati wa kuitosheleza ile ibada kwa kushughulika kwake na mali. Kalla, kabla hapo asema Allah azza wa jalla, yahsabu anna malahu akhlada. Mtu huyu wafanya kazi hini na hali yake ni hini kwa sababu gani? Yeye watarajia mali yake itambakisha milele kwenye hii nyumba ya ulimwengu. Au tafsiri nyingine ni kuwa yuwafanya amal kama mfano wa yule mwenye kutarajia kuwa hatokufa na ataishi milele. Yule mwenye hali kama hiyo na mwenye kuamini hayo, kazi yake yeye hushughulika kukusanya ulimwengu tu. Na huyu pamoja na kuwa anaamini ni Muislamu, anaamini kuwa kutafufuliwa, lakini amali yake imeshabihana na imefanana na yule ambaye kwamba haamini kama kutafufuliwa, kazi yake ni kushughulika na dunia tu. Naam, hii ndio sifa yake nyingine. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala asema kalla la yumbadhanna fil hutama. Hapana, si kama vile anavyotarajia yeye, bali atakufa na kiyama kitasimama na atatupwa ndani ya wapi? Ndani ya moto. Moto hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaupa sifa hii na akauita al-hutama. Al-hutama yani ni moto alladhi yahtimu wa yaksiru al-'idham, kwa ukali wake unavunja mifupa. Tayib, wama adraka mal hutama. Kisha Allah akaleta suali la kukuza na yani kukuza kitisho na hali ya hunu moto. Ma adraka mal hutama, jambo gani la kujuza wewe moto hunu ni moto gani? Narullahi almuqada. Allah subhanahu wa ta'ala asema baada ya hapo narullahi almuqada, yani moto hunu ni moto wa Allah uliowashwa kwa amri ya Allah. Na hapa akaunasibisha moto wa Jahannam kuwa ni moto wa Allah, pamoja na kuwa moto ni kiumbe cha Allah hata hunu hapo ulimwenguni, lakini lengo ni kuwa chungeni, hunu si moto wa wote, si moto ambao kwamba akili zenu zinaweza kuzunguka na kujua hali yake na ukamilifu wake. Hunu ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto wa yaumul qiyama, ni moto mkubwa sana. Allati tattali'u ala al-afida, ambao miongoni mwa sifa zake ni kuwa moto hunu tattali'u ay tablughu, unafika mpaka kwenye nyoyo, unachoma mpaka kwenye nyoyo yani. Alafu hapa Allah subhanahu wa ta'ala akahusu hunu moto kuchoma nyoyo, pamoja na kuwa moto hunu unafika mwili mzima na unachoma mwili mzima, lakini akahusu moyo. Kwa nini? Ulama wanasema lianna alqalb mahallu alaqaid alzaigha, ndio sehemu ambapo kwamba kuna zile itikadi mbovu. Wa manba'u al-a'mal, na ni sehemu ambapo kwamba ndio amali huchimbuka. Walqalbu huwa alladhi yuharrik al-a'mal, Ndio unaharika kufanya mwili ufanye zile a'mal, kama ilivyokuja kwenye hadithi, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Na kijinyama ambapo kwamba ni moyo ndio kinaharakisha mwili. Kikitengea kijinyama hichi mwili hufanya amali njema, kikiharibika mwili hufanya amali mbovu. Kwa hivyo hapa kuna tambihi kwetu sisi tufanye bidii kusuluhisha nyoyo zetu kwa kusoma itikadi sahih na kumtakasia Allah azza wa jalla ibada na tauhid, ili hilo litupelekee kufanya amali njema zenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ndani yake kuna ishara kuonesha kuwa hunu moto, yani wasema ta'lamu miqdara ma yastahiquhu kullu man dakhalaha, yani moto maana yake tataliu ala alafida ni kwa kuwa unaingia na unaona na unajua yaliyoko kwenye moyo ya huyu mtu na kiasi ya upotevu wake, ndiyo kwa hilo inatambua na inajua kadri ya huyu mtu anayoistahiki miongoni mwa adhabu. Kila mtu moto huu humwadhibu kwa kadri ya upotevu ulioko kwenye moyo wake, na haya ni kwa sababu Allah umeijuza jambo hilo. Naam, innaha alaihim musada, moto huu yani musada mughallaqa, wametiwa ndani na umefungwa, fi amadin mumaddada, imefungwa na vipia, kuna vipia vya kufunga milango ya moto, yani vuke la moto halitoki nje likapungua ndani, wala upepo wa nje wa ubaridi hauingii ndani ukawaburudisha wa hilo. Kwa hivyo maashara almuslimin, hii ni sura adhima, ni sura tukufu sana, na katika hii ni sura tumepata fawaid chungu mzima ndani yake. Naam, na hapa tuzingatie sana hizi aya mbili, yahsabu anna malahu akhlada, kwa kuwa yule mwenye sifa kama hii tumeambiwa ni mtu ambaye kwamba hufanya amal kama mfano wa mtu asiyoamini kufufuliwa, yani shughuli yake yote ni ulimwenguni. Na hapa tutafahamu jambo moja muhimu sana. Amal pamoja na kuwa hazituweki milele ulimwenguni, tutakusanya mwisho tutakufa hivyo hivyo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kalla la yumbadhanna fil hutama, lakini tumefanya bidii sana kushughulika na amali. Alafu kwenye sura tupewa tambihi kwa kuwa amali njema ndizo zenye kumfanya mtu aishi milele maisha ya akhira. Pamoja na hivyo hatuna bidii ile tunayoifanya kwenye mali, hatuifanyi kwenye amali zenye kutuhuisha milele kesho yaumul qiyama fil janna. Tushughulika na jambo ambalo kwamba halitupatii maisha ya milele hata hapa ulimwenguni. Wallahu almusta'an. Omba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya machache. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.